Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Abdallah Juma Saadallah umaarufu Mabodi, naomba nitambue uwepo wa Naibu Katibu Mkuu Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, ndugu yetu Abdallah Mitawi, viongozi wengine mbalimbali mlokweko wa vyama vya siasa ambao wanawakilisha vyama vyao, ndugu watendaji mbalimbali Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wale wanaotoka kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wanafamilia, wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki wa ndugu yetu Martin Hassan Martin. Kwanza nichukue fursa hii kusema kwamba mimi namfahamu chapter zake mbili ndugu Martin. Chapter yake tulivyokuwa wadogo, yeye ni mdogo wangu, nimecheza na kaka zake. Chapter hiyo sitokwenda leo kwa sababu sijavaa kofia hiyo ya kifamilia. Naamini mwanafamilia yupo, atatoa baadaye neno lake kusema nini tunamkumbuka Martin tukiwa naye kijana mwenzetu mitaani toka wadogo, chuoni aliposoma, mtaa aloishi, wako alionizidi katika hayo, lakini mimi namfahamu kwa kofia hiyo. Lakini leo niseme kwa kofia hii nyingine ya Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Martin alionekana kipaji chake mapema mno katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mnamo mwishoni mwa miaka ya 90, Martin alionekana kipaji chake kupitia wakati huo ilikuwa TVZ, ambapo vijana takriban 13 walionekana na vipaji walichaguliwa kwenda kusomeshwa, na ilikuwa ni mafunzo maalum ya kuja kutegemewa baadaye nchini kwao kuweza kufanya mapinduzi mapya katika tasnia na sekta ya habari. Martin alikuwa mmoja wapo. Baada ya kumaliza kozi yake walikwenda 13 nimesema, lakini kwa masikitiko walirudi wachache. Katika 13 walirudi baina ya watatu au wanne. Wengine baada ya kupata vipaji vile wakaamua kwenda kwengineko. Lakini Martin alikuwa na uzalendo wa aina yake. Leo tunamwaga, tumemlaza hapa mwenzetu, yeye kashajua safari yake, sisi bado hatujazijua safari zetu na hatujajua mwisho wetu. Kwa uzalendo wake alirudi nchini akafanya kazi wakati huo TVZ, akapigiwa kazi pia kwenye uandishi wa gazeti, wakati huo ilikuwa An-Nur Nur, akafanya kazi pia katika radio, na kipaji chake kilianza kuonekana mapema mno, kwa sababu alikuwa na kipaji kimoja kikubwa sana cha ubunifu. Na kile kipindi maarufu kinachoitwa Mawio ni ubunifu wake yeye Martin Hassan Martin. Kama alivyosema mkurugenzi kwamba tutamkumbuka, siku hizi hii electronic media inaishi, kwa hiyo tutamkumbuka na vipindi vyake tayari toka jana vimeshaanza kujirudia rudia, tunamuona. Na haya yote haya ataendelea kuishi na sisi, na sisi tunasherehekea maisha yake na mchango wake kwa serikali zake zote mbili na jamii. Baada ya kumaliza Zanzibar mnamo mwaka 2005, kwa sababu kipaji chake kilikuwa kikubwa, mimi aliwahi kunipa hadithi moja yeye, na hadithi hiyo alisema samaki akishakuwa mkubwa lazima bwawa nalo litanuke. Kama yule samaki akiwekwa kwenye bwawa dogo anakuwa hawezi kuogelea, anakuwa yule samaki mkubwa kuliko yale maji. Kwa hiyo na yeye kwa ridhaa yote akatafuta bahari kubwa. 2005 akaenda kwenye bahari kubwa ya Dr. Ayub Rioba, mkurugenzi wa TBC. Na kwa kuwa Mungu alikuwa akishamjalia kipaji na alikuwa na uzalendo, Na alikuwa na jitihada ya kuendeleza kipaji chake. Basi kipaji hicho kakiendeleza mpaka huko alikokwenda TBC. Ndio maana leo mmeona wote hawa wamekuja kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa wazalendo. Yuko waziri mwenyewe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa, mchezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaja nayo maiti yetu ndani ya ndege. Namshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naye hakubaki nyuma, amejitolea kwa hali na mali kuturejeshea kijana wetu ambaye alikwenda kwa ajili ya misingi ya kazi Tanzania bara, kwa sababu sote tumo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huko